Inulia tena Bwana mikono ya utukufu jamani.
Lift up your hands for the Lord.
Mungu yuko mahali hapa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Today is my birthday.
Today is my birthday.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Can you sing for me? Happy birthday to you. Sing for me. To me. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Hallelujah.
Amen.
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 Kuanzia kuzero mpaka leo ni neema ya Mungu.
Starting from zero till now, it's by the grace of God.
Amen. Nafurahi sana mama alisema kwamba
I thank God when the woman said
ana miaka 36 kwenye ndoa.
she's been married for 36 years,
Yeye ananipita sasa.
even more than me.
Nilikuwa nafikiri mimi ndio niko mbele, kumbe ananipita.
I thought I was before her, but she's more.
Mama ubarikiwe sana.
May God bless you.
Ubarikiwe sana kanisa la Bwana, mubarikiwe jamani.
May God bless you, Church of God, be blessed.
Happy birthday to me today. I'm so happy. Na jana walitufundisha happiness.
Yesterday they taught us about joy.
Wow.
Amen.
Wow. How old am I? Utaniuliza kwenye ofisi yangu.
You can ask me in my office.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah. Bila kuponda muda tutafungua Biblia.
Amen. Without wasting time,
Maana leo ni siku ya furaha.
we'll open our Bible for today's a day of joy.
Last week tulikuwa hapa tukaomba
We were here last week.
kwa ajili ya ufungulivu
We prayed for deliverance
wa kanisa na familia.
for the church and the family.
Na hakika tumemwona Mungu ametenda.
Truly, we've seen the Lord has done it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutakwenda kusimama na tutaendelea na mafundisho yetu tumalizia hayo leo.
Let us stand and continue with our teachings. We'll conclude them today
Maana kulibakiaka
because there were still left 3 points.
pointi 3. Amen.
Amen.
Amen. Kanisa la Bwana, tumalizie hii mafundisho tusibaki na deni.
Amen, Church of God. Let's finish this teaching.
Amen.
Amen.
Yeah. Msomaji tasoma andiko letu lile lile tu.
Our reader will read from the same verse,
Lile lile
the same book,
Mezali
Proverbs 4.
4:23 na Mezali 6:16 19. Amena.
Amen.
Proverb 4:23 and the Proverb 6:16 to 19. Karibu msomaji wetu.
Tunasoma Mezali sura ya 4 mstari wa 23 na tunaruka sura ya 7, sura ya 6 mstari wa 16 hadi 19.
6.
Tunaanza na Mezali sura ya 4 mstari wa 23. Tunaisoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Linda moyo wako kuliko yote yalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Tunaruka Mezali sura 6 mstari wa 16 hadi 19 kwa jina la Yesu. Kuna vitu sita anavyochukia Bwana, na viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Amen.
Amen.
Amena. Jamani, tuikae katika kiti chako cha muujiza kabisa.
Sit in your seat of miracle.
Haleluya.
Amen.
Najua leo tutamaliza tu vizuri. Mungu wetu ni mwaminifu.
I know today will end well. Our God is faithful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii ni Mezali ya Sulemani ambao inakuwa sasa mwezi mzima hii tuko tunafundisha.
This is Proverbs of Solomon. We've been teaching this about a month now.
Haleluya.
Amen.
Na ninaamini kwamba Mungu iko mwaminifu na atakwenda kutusaidia sote.
I believe our God is faithful and he will help us all.
Maana Mezali inatusaidia sisi Kuwa na busara, kuwa na hekima ya Mungu ndani yetu.
For Proverbs helps us To have wisdom, to have discernment, the discernment of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuishi kwa usalama katika ulimwengu huu.
That we may live peacefully on this earth.
Amena. Maana tuko tunaenda mbinguni, na tunapoishi kwa usalama hapa tunaenda mbinguni kabisa kupokelewa na Baba yetu.
Amen. For we are going to heaven. When we live in peace here, we're going to heaven and being received by our Father.
Amena. Maana ameenda kutuandalia makao.
For He's gone to prepare us a place.
Najua katika mbingu na kiti chako kitakuwa pale.
I know in heaven, your chair will also be there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kiti chako kiko hapo mbinguni.
Your chair would also be there in heaven.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutakwenda moja kwa moja na pointi yetu ya 10 ndio kwetu tuliishia.
We'll continue right away with our 10th point where we ended.
Amena.
Amen.
Na mwenyewe hajaelewa mapointi ingine atakwenda kuifuatilia katika YouTube yetu channel.
And those who have not understood the other points can follow them through our YouTube channel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili upate kuelewa hii mapointi yote 12.
So you can understand these 12 points.
Maana Sulemani Mungu amemfunulia 6 ama 7, lakini Mungu amenipatia 12.
For God revealed to Solomon 6 or 7, but the Lord has given me 12, meaning he's doubled it.
Ina maana amenipa double. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo inaomba kama hujasikia vizuri, fuatilia tena ku YouTube.
Amen. Therefore, if you didn't hear it well, you can follow it on YouTube or ask us.
Aidha unaweza kutuuliza, tuko available kwa maswali yote.
We are available for questions.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amena.
Amen.
Asante.
Thank you.
Pointi yetu ya 10
Our 10th point,
inasema kwamba
it says,
epuka kuondoka nafasi yako ya utume usije ukategemea akili yako mwenyewe.
avoid leaving your place of discipleship.
Amen.
Amen.
Narudia tena, epuka kuondoka na nafasi yako ya utume usije ukazitegemea akili zako mwenyewe.
Avoid leaving your place of discipleship and trusting in your own mind.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio pointi yetu ya 10.
That is our 10th point.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Kolosai
The Bible says in Colossians
3:23-24, nasema lolote ufanyalo lifanye kwa moyo wote.
3:13, says, whatever you do, do it with all your heart.
Amen.
Amen.
Tamalizia hapo chini.
And I will end here.
Lolote ufanyalo
Everything you do,
ulifanye kwa moyo.
do it with your heart.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nataka nikwambie kanisa ama nifundishe
I want to teach you, church,
katika kuondoka nafasi yako ya utume.
in leaving your position or your mission.
Ndio pointi yetu ya leo ya kwanza, ni ya 10 lakini.
That is our first point.
Amen. Ni ya 10 katika somo letu, lakini ni ya kwanza leo.
It's the 10th point in our points, but it's the first today.
Maandiko yanakwenda kusema chochote ukifanacho ukifanye kwa moyo.
The Bible says, whatever you do, do it with all your heart.
Unapokifanya kwa moyo utakwenda kujituma,
When you do something with your heart, you will send yourself,
utakwenda kujiongeza
you will add on to yourself,
na utakwenda kuendelea mbele,
and you will continue forward
kwa sababu umekwenda kutumika kwa moyo.
because you're working with all your heart.
Nafasi ya utume
A place of mission
ni nafasi ambayo Mungu amekupatia.
is the place God has placed you.
Ni nafasi mahali Mungu amekupatia katika eneo yote ile hapa duniani,
It is the place the Lord has given you in all territories here on earth,
zaidi sana ndani ya kazi ya Mungu, ndani ya kanisa.
especially in the church and the work of God.
Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inatuambia kwamba katika Mathayo 28,
For the Bible tells us in Matthew 28, go throughout the world,
enendeni ulimwenguni pote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
making them disciples.
Amena. Ina maana tumepewa kazi ya utume sote
Amen. We're giving the work of discipleship, making the nations
kufanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
disciples of Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kila mtu ana wito wake ndani ya kazi ya Mungu.
And everyone has their calling in the work of God.
Kuna watu waliitwa kwa ajili tu ya kusaidia watu.
There are those who were called to help others.
Kuna watu waliitwa kwa ajili tu ya kuomba.
There are those who were called to just ask for things.
Kuna watu waliitwa kwa ajili tu ya kufariji mtu.
There are those who are called to encourage others.
Watu wameitwa kwa njia tofauti.
People are called in a variety of ways.
Kila mtu ana wito wake kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni.
Everyone has their calling to build the kingdom of God.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Kuna mwingine ameitwa tu
There are others who are called
akuje tu kanisani, akishaonekana kanisani mwingine anatiwa moyo kupitia yeye.
to just come to church, and by their presence another is encouraged.
Huyo mtu akwake na ubiri
That person does not preach,
na akwake wa mayasho yasho,
and they're not really upfront.
lakini Mungu amemleta tu nafasi hapa kwa sababu ya kutia wengine moyo.
However, the Lord has situated them here to encourage others.
Watu wanapomuona wanatiwa moyo, wanasikia nguvu ya kuja kanisani, ya kumtumikia Mungu.
When people see them, they are encouraged. They feel strength to come to church, to serve the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Praise the Lord, Church of God.
Kwa hiyo usiondoke nafasi yako ya utume, usije ukategemea akili zako mwenyewe.
So do not leave your place of mission and depend on your own knowledge.
Sote tumeumbwa na Mungu, na Mungu anadeklare kwamba
We are all created by God, and the Lord declares that.
tumtumikie katika haki na kweli.
Let us serve him in truth and righteousness.
Ndio kwa maana alimpatia Moses akamwambia kwamba waambie hizi amri hizi wasikuwe na miungu mengine,
That's why he gave Moses, telling him, tell them these commands, have no other gods.
amena, ila mimi Mungu.
Amen. Apart from me, God.
Maana Mungu ana wivu na mtu anaoanzisha kazi anampatia mtu kazi yake, na huyo mtu anaacha ile kazi.
For the Lord is jealous. And the one he gives a job, but that person leaves the job, God has jealous over that.
Mungu anakuwa na wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo usiondoke nafasi yako ya utume, maana hapo ndipo Mungu atakuja kukubarikia.
Therefore, do not leave your place of discipleship, for that is the place God will bless you.
Hapo ndipo kutatoka baraka za familia yako.
That is where your family's blessings will come from.
Hapo ndipo kutatoka baraka za kizazi chako.
That is where your generational blessing will come.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unazipata wapi?
And where do you receive them?
Kwa Mungu aliye hai.
You receive them from the living God,
Ndani ya madhabahu ya Mungu imenena mema.
from the altar that speaks well.
Unapokuja hapa, unakuja kukutana na baba yako.
When you come here, you come to meet with your Father.
Unakuja kukutana na baba yako ambao ndio mfalme wa wafalme.
You come to meet with your Father, who is the King of Kings.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usitoke kwenye nafasi yako ya utume.
Do not leave your position.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza.
Listen.
Mezali nasema hivi.
Proverbs says this.
Haleluya. Mezali 3:5 nasema usitegemee akili zako,
Trust not on your own understanding, but trust in the Lord.
lakini umtegemee Mungu. Haleluya.
Amen.
Katika wito
In calling,
kuna vitu vingi ambavyo mtu anapitia.
there are many things you go through.
Lakini ukikumbuka ile wito ya kwanza ambayo Mungu amekuita,
But if you remember the first calling that God called you, you will not backslide.
hautarudia nyuma. Usiondoke nafasi yako ya utume.
Do not leave your place of discipleship.
Maana pale ambapo Mungu amekuweka ni nafasi yako ya utume.
For where God has situated you, that is your place of discipleship.
Najua maana ya mtume.
You know, a disciple, it is someone who goes and preach, and they plant a church.
Mtume ni mtu yule ambaye anakwenda na ubiri, anaacha anapanda kanisa. Amena.
Amen.
Ndio kazi ya utume.
That is the work of an apostle.
Na mahali pote ulipo ndani ya kanisa Mkristo, wewe ni mtume katika kanisa hili.
And wherever you are as a church, as a Christian, you are an apostle in this church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni mtume katika kanisa hili.
You're an apostle in this church.
Wewe ni mtume katika ndoa yako.
You're an apostle in your marriage.
Wewe ni mtume katika kazi yako.
You're an apostle at your job.
Wewe ni mtume katika masomo yako.
You're an apostle at your school.
Wewe ni mtume mahali pote uendapo, ili kupanda vitu vizuri.
You're an apostle everywhere you go, that you can plant something good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama unaanza kunielewa.
Are you understanding?
Amena.
Amen.
Hiyo ndio pointi ya kwanza ya leo.
That is the first point today.
Amena.
Amen.
Usitoke mahali yako ya utume, usiondoke.
Do not leave your place of apostleship.
Ngangana na Mungu pale.
Hold on to God.
Hata kama mayiwe, hata kama kitu gani, simama na Mungu, tegemee Mungu na atakwenda kukusaidia mahali pote ulipo, mahali pote ufanyapo kazi, ni kazi yako ya utume.
Despite problems, despite adversity and other things, stand and depend on the Lord, and He will help you. Wherever you are, wherever you are working, your place of discipleship, hold on to your God, and He will strengthen you.
Ngangana na Mungu pale na Mungu atakwenda kukuwezesha. Ina maana usikate tamaa katika kazi yako ya utume.
It means do not give up in your work of discipleship.
Biblia inasema
The Bible says
katika Kitabu cha Wakorinto 12:12-27.
In Corinthians 12:12-27,
Nasema sisi tuko viungo vya mwili. Kanisa ni viungo vya mwili vya Roho Mtakatifu.
Church of God.
Amena.
Amen.
Sisi kama viungo vya mwili,
Us as beings of the flesh
umoja iko mkono,
is a hand, the other is the leg, the other is the ear, and the other is the head.
ingine ni mguu, mwingine ni sikio, mwingine ni kichwa, lakini vyote viko katika mwili mmoja.
But everything is on one body.
Haleluya.
Amen.
Huyu hata mwambia mguu aseme uniachilie, licho alitamwambia kinywa usifanye hivi.
This hand can't tell the leg to leave them. The eyes won't tell the lips to stop.
Vyote viko vina kazi yake.
Everything has its own function.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Sikiliza kanisa mpendwa.
Listen, church, beloved.
Sisi kanisa, wewe na mimi tuko familia.
As the church, you and I, we are a family.
Amena.
Amen.
Tuko familia ya Yesu Kristo.
We are a family, a family of Christ.
Amena.
Amen.
Tunaitwa sote kwa jina la Bwana.
We are called by the name of the Lord, disciples of God.
Tuko wanafunzi wa Yesu. Tunapewa jina, identity yetu, wana wa Mungu aliye hai.
We have been given an identity, children of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio identity yako.
That is our identity.
Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
You are a child of the living God.
Maana Biblia inasema kwamba yeyote aliyenipokea nimempa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu.
For the Bible says, whoever receives me, I've given them the ability to be called a child of God.
Amena.
Amen.
Ambaye ni mrithi wa mbingu.
Who is an inheritor of heaven.
Ukiwa mwana wa Mungu, wewe sio tena mtumwa katika nyumba hii, lakini uko katika nyumba ya baba yako.
If you are a child of God, you are no longer a servant in this house, but you are in the house of your father.
Na ndio kwa maana usiondoke nafasi ya kuitwa mwana.
That is why do not leave your place of being called a child.
Usiondoke nafasi ya kuitwa mwana, maana umerithi, umepewa urithi na baba yako katika nyumba yake.
Do not leave the place of being called a child, for you have been given an inheritance by your father in his house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Amena.
Amen.
Sisi tuko familia.
We are a family.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie huyu mfano.
Let's look at this example.
Mimi nasema usiondoke katika kazi yako ya utume.
I say, do not leave your place of discipleship.
Mahali pote Mungu amekuweka hapa, una sababu, Mungu ana sababu ya kukuweka hapa.
Wherever God has situated you, God has a purpose for putting you there.
Amena.
Amen.
Usisikie watu wa mitaani.
Don't listen to people of the world.
Wale watu wa mitaani wanakuwako wavunja moyo kwa sababu usipokee baraka za baba yako.
People of the world, they want to break your heart so that you do not receive the blessings of your Father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia nikwambie thamani yako.
Let me tell you your value.
Haleluya.
Amen.
Katikati ya kanisa,
In the church,
huu mfano kama vile tulifundishwa juu ya hekalu, tuna mahekalu mbili.
this example, as we taught about the temple, there are two built temples.
Amen. Hekalu la kiroho ambao ndiyo wewe, na hekalu la kimwili ambao ni hapa mahali Mungu amekaa.
Amen. The spiritual temple, which is you, and the physical temple, which is the building the Lord resides in.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Sikia sasa role yako.
Now listen to your role.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usiondoke nafasi yako ya utume.
Do not leave your position of discipleship.
Inasema hivi.
It says this.
Hii building, amen.
This building, amen.
Hii building ilianza kujengwa na msingi.
This building was built with a foundation.
Amen.
Amen.
Wakaweka msingi.
They laid a foundation.
Ndivyo kuna watu wengine hapa ni wa msingi wa kanisa hili la kuomba.
That is how there are people here who are the foundations of the church.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Usiondoke nafasi yako ya utume.
Do not leave your position of discipleship.
Hallelujah.
Amen.
Hii building isingesimama bila msingi.
This building, it would not stand without a foundation.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Ya pili, hapa ni aina kama tano ya watu ndani ya kanisa, ili ujue valere yako kuwa ndani ya kanisa la kuomba.
Secondly, here there's about 5 types of people that you may know your value in the church of Kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema wamoja ni msingi, si ndio?
We say the first are the foundations.
Wa pili ni matofali, mabriki.
And secondly, the bricks.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Mabriki haiwezi
The bricks cannot
kuikaa kwenye msingi isipotiliwa na kitu fulani.
stand on a foundation without putting something there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena. Watu wa pili ni mabriki.
Amen. The second people are the bricks.
Amena.
Amen.
Watu watatu ni cement.
The third people are the cement.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Usiondoke katika nafasi yako.
Do not leave your place of discipleship.
Amen.
Amen.
Wengine wako masimenti.
There are those who are cement.
Ile sima inaunganisha brick na brick ingine.
That cement, it glues the brick with another brick.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Hiyo cement kazi yake ni kuunganisha brick na brick ingine.
The cement, its job is to glue bricks together.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu wanaitwa ambao wanaunganisha watu wengine, hawa wanaitwa wajenzi wazuri.
These people are called that glue, that connect other people. They're called good builders.
Amen.
Amen.
Ni wajenzi wazuri.
They are called the good builders.
Wanaitwa nasema jina gani? Washauri katika kanisa.
They are advisors in the church.
Hawataki kondoo ya Mungu iende.
They don't want the sheep to go astray.
Wako pale kwa sababu ya kuwatia moyo watu wa Mungu.
They are there to empower the church of God.
Hata kama brick ilikuwa inaanza kukatika, yale masimenti inakuya, inakwenda kuunganisha.
Even when the brick was breaking apart, the cement comes to connect it together.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama ni mko nanielewa hii somo.
I'm not sure if you're understanding.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Usiondoke nafasi yako.
Do not leave your position.
Na watu wanne ni masharpa.
And the fourth types of people.
Mambao. Masharpa. Hii building haiwezi kusimama bila masharpa.
Amen. Amen.
Kuna watu wako masharpa hapa, mambao, mapilia kanisa.
There are those who are the wood here. They're the pillars of the church.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na wengine ni marufi, manjanja.
And others are the roof. The roof.
Manjanja inafunika.
The roof covers.
Hata kama kulikuwa vitu haviendeki ndani ya hii nyumba, lakini manjanja, vibambazi vyote vinasimama, vinafunika.
Even if things were not going well in this building, but the bricks, the rooftop, they all stand to cover.
Ndivyo gisi ulivyo ndani ya kanisa.
That is how you are in the church.
Amen.
Amen.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Hii brick ikiondoka inaangusha cement,
If this brick is removed, it breaks the cement.
inaangusha sharpa.
It breaks the wood.
Amen.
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 Inaangusha na msingi.
And the foundation.
Sijui kama unaanza kunielewa. Mnaelewa?
Amen.
Haleluya. Briki ikitoka
When the brick is removed,
inaangusha cement, haina na kazi.
the cement can no longer work.
Masharpa haina na kazi.
The wood has no longer has purpose.
Msingi hauna na kazi. Na haiwezi kuitwa nyumba tena, kwa sababu inakosa vitu vimoya.
And it won't be called a house again, for it is lacking certain things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo Mungu ametuita katika nyumba yake.
That is how the Lord has called us in his house.
Kuna wamoja wako mabriki, kuna wamoja wako macement, kuna wamoja wako vibambazi, kuna wamoja wako ile mapilie, kuna wamoja wako marufi.
There are those who are bricks. There are those who are cement. And others who are the walls. And others who are the pillars. And those who are the roof.
Kwa hiyo usiondoke nafasi yako ya utume.
Therefore, do not leave your position of discipleship.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ukiondoka nafasi hii
Because if you leave your place,
unatenda dhambi.
you will have sin.
Amen.
Amen.
Unatenda dhambi.
You would have sinned.
Maana ulikuwa brick ya kanisa, lakini unaacha kanisa.
Because you were a brick in the church, but you left the church.
Unajua unaangusha cement,
You dropped the cement and caused the other stuff to fall and caused the foundation to fall.
unaangusha na masharpa, unaangusha na msingi, kwa sababu unatoka nafasi yako.
For you left your position.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Najua Roho wa Mungu iko na wafunulia, atawafunulia zaidi.
I know the Spirit of God will reveal to you.
Amen.
Amen.
Wewe ndio ulikuwa sima ya kanisa ya kuomba.
You were the cement of the church of Kuomba.
Wewe ndio sima.
You were the cement.
Sasa wakati unasema mimi nachoka na ile kanisa, mimi nachoka na ile madhabahu, sasa unafikiria atakaye kuwa aunganisha watu ni nani?
But when you say, I'm tired with that church, I'm tired of that altar, who do you think the one is going to connect people?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo anasema hivi, muniombeeni ili niwe na neno la kusema mbele ya watu.
Paul says this. Pray for me that I have a word to speak before people.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Waefeso 10
In Ephesians 10,
ukishuka kule 6:10 ukishuka kule chini.
when you go down at verse 6, amen.
Amen. Paulo anasema niombeeni.
Paul says, pray for me.
Maombi Wewe ndio inatuma tunasimama.
Your prayers is what causes us to stand.
Maombi yako wewe ndio inatuma kanisa linasimama.
Your prayers is what causes the church to stand.
Kwa hiyo usijidharau.
Therefore, don't despise yourself.
Wewe uko sima kanisa, wewe uko pilier.
You are the cement of the church. You are the pillar. Do not despise yourself because you have an important place in this place.
Usijidharau kwa sababu wewe uko na nafasi ya muhimu mahali hapa. Usiondoke nafasi yako ya utume.
Do not leave your position of discipleship.
Kuna watu wanaweza kuvunjika moyo kwa sababu hawakuona unafika kanisani mara moja mara mbili.
There are people who will be disheartened because they don't see you coming to church.
Wanasema ule dada alikuwa naimba hapa, akitabasamu tu anaimba akicheza, mimi nasikiwa kutia moyo.
They say that woman used to sing here. When she sung and she smiled, she smiled.
Tayari ushakuwa pilier, ushakuwa ile cement unaunganisha ule moyo ulikuwa unaanza kuvunjika.
I felt encouraged. Already you've become that cement that connects that broken heart.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unakosa kuja kanisani, wakati unasema mimi nachoka, ndipo pale shetani naye anapata nafasi kwenye moyo na kukujaza uchungu.
When you fail to come to church, when you say I'm tired, that's when the devil is granted a position in your heart and they fill you with bitterness.
Haleluya.
Amen.
Na unakenda kukata tamaa.
And you lose hope.
Kumbuka sisi ni mwili wa Kristo, tuko familia.
Remember, we are the body of Christ. We are in the family.
Hauwezi kuacha familia yako kwa sababu kuna kitu kinatokea.
You can't leave your family because something occurred.
Baba, unaweza kuabandone watoto kwa sababu watoto walikosa.
Can you abandon your children if they wronged you?
Unaweza kuabandone mke wako kwa sababu alikosa.
Can you abandon your wife if they wronged you?
Amena. Ndivyo kanisa liko, ndivyo Mungu ametuweka, tuko familia.
That is how God has put us as a family.
Tunang'ang'ana hapa.
We are holding on to each other here.
Hata kama vitu haviendeki, kuna siku tunakula bugali na sombe.
Even when things don't go well, we'll still eat food.
Kuna siku tunakula tunalala njala.
We have nights where we stay hungry.
Kuna siku ambazo tunakunyia tu mai.
And we have nights where we only drink water.
Lakini kwa sababu tuko familia, tunaikaa kwa pamoja kwa umoja.
But because we are a family, we stay together in unity.
Ni kama mafuta ishukayo katika ndevu za Haruni, ndivyo Bwana anabariki kanisa, kwa sababu kuna watu ambao wanajijua nafasi yao, wananijua na nafasi Mungu aliwawekea hapa.
It is like the oil that comes down from the beards of Aaron. That's how God blesses the church, because there are people who know their position. They know the place God has situated them.
Katika jina la Yesu, mpige Yesu makofi.
In Jesus' name, clap for Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wanatulia hapo hapo, hata mambo inaenda je, wako wanatulia hapo hapo.
They rest there. Even when things go bad, they rest there.
Haleluya, amena, amena, amena.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiondoke nafasi yako.
Do not leave your position.
Tunapounganika sote tunafanya umoja, na ule umoja unashusha nguvu za Mungu.
Gather together, we are in unity. And that unity brings the power of God.
Ndio kwa maana leo tunaona baraka za Bwana ziko hapa.
That's why today we see the blessings of the Lord.
Waimbaji wanaimba kama wataimbaka tena.
The singers sang as if they would never sing again.
Amena.
Amen.
Mtoto yangu Kashinda alikuwa na sound kama vile malaika anashuka.
My child sounded like an angel today.
Yaani tunaimba kama hatutaimbaka tena, kwa sababu kuna nguvu iko mahali hapa.
We're singing like never before. Because there is the power here.
Kuna nguvu ya muunganiko iko mahali hapa.
There is the power of God here.
Kuna nguvu ya mtu anayejielewa iko mahali hapa.
There is the power of God here.
Katika jina la Yesu Kristo, usiondoke nafasi ya utume ambayo Mungu amekuweka mahali hapa.
In Jesus' name. Do not leave your position of discipleship that the Lord has situated you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah of God.
Usiondoke nafasi ya utume, maana kuna watu watakupiga mita, kuna watu watakuvunja moyo.
Do not leave your place of discipleship. For there are people who will attack you. There were people who will cause you to lose heart.
Sikia nikwambie habari ya Nehemia.
Let me tell you the story of Nehemiah.
Wakati Nehemia alikuwa anajenga ukuta wa Yerusalema, wakati Nehemia alikuwa anajenga ukuta wa Yerusalema, kulitokea Watobia, kukatokea Wasanbalati kwa kuja kumvunja moyo.
When Nehemiah was building the temple, when he was building the wall of Jerusalem, there were people who came to dishearten him.
Lakini huyu Nehemia, kwa sababu alikuwa nafasi yake ya utume, hakuondoka nafasi Mungu amemweka, akasimama akajenga kuta ya Yerusalema.
But Nehemiah, because he had a place of discipleship, he did not leave the place God put him. He stood and he built the wall of Jerusalem.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Mungu alikuita hapa kwa kujenga kuta ya Yerusalema.
Amen. And God called you here to build the wall of Jerusalem.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wewe uko mchaguliwa wa Bwana.
You are a chosen one of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Usiondoke nafasi yako ya utume.
Do not leave your position.
Watobia watasimama
The Tobias will stand.
katika nafasi yako ya utume.
At your place of discipleship, the Tobias will stand.
Watobia wanasimamaka sana. Na ujue kama una zawadi na una nafasi Mungu amekuweka, kama hakuna nguvu za Mungu pale, hautaona watu wanakupiga vita.
And know that if you are gifted in a place, if there's no power of God, you won't see people fighting you.
Hata kwenye ndoa yako, kama haujajijua nafasi ndoa Mungu amenipa na inakuya na baraka imetoka kwa Mungu, vita kidogo itatoka, utaacha ndoa.
Even in your marriage, if you don't know the marriage God has given you, and it comes from God, war will come and you'll leave your marriage.
Lakini ukijua hii ndoa yangu ndio inabeba kusudi la Mungu, utangangana ile nafasi mpaka kieleweke.
But if you know my marriage carries the purpose of God, you will hold on to that position until a breakthrough comes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, church.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona uko nafanya uko katika mahali pako nafasi ya utume na hakuna vita yoyote, anza kujishakia kusema kwamba hakuna kitu kenye uko nakio unafanya.
If you see you're in your place of discipleship, there is no war. Start asking yourself, maybe there's nothing I'm doing here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo usiondoke nafasi yako ya utume.
Do not leave your position of discipleship.
Haleluya. Mungu amekuleta hapa kwa sababu akubariki.
Amen. God has brought you here that he can bless you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Tunaongea na mtu hapa kabisa.
Am I speaking to somebody here?
Ujijue uko na jina moja ile.
No, you have a name.
Ukuwe na jina, sema mimi niko brick.
Say, I am the brick.
Mimi ndio brick wa ile kanisa.
I am the brick of that church.
Mimi ndio sharpa ile kanisa.
I am the brick of that church.
Mimi ndio msingi wa ile kanisa.
I am the foundation of the church.
Nataka mtu mmoja ajivunie ile jina kwa jina la Yesu.
I want one person to boast over that in Jesus' name.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Receive it in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waimbaji waliimba ile siku aseme,
The singer sang the other day.
Bwana ulituchagua ukatuita kama je, maana baraka zetu ziko hapa katika kuomba. Haleluya.
Amen.
Mbarikiwe sana waimbaji wangu, watoto wangu wazuri.
Amen.
Haleluya. Baraka zetu ziko hapa.
Our blessings are here.
Madhabahu hii inanena na inanena mema kwa ajili yako.
This temple, this altar speaks well for you.
Kwa hiyo usiondoke nafasi yako ya utume.
Do not leave your place of servant.
Amen.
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 Sote huyu ni mkono, huyu ni mguu, tunajengana moyo kwa pamoja na kuendesha kazi ya Mungu, na siku moja tutamuona Yesu Kristo.
We all build each other in unity and progress the work of God. And one day we will see the Lord.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Jua kuondoka hapa kanisani ama unaenda mahali pengine juu ya viherehere vya matobika, watobia, wasambalati hawakosaki, ujue unafanya dhambi.
No leaving this church and going to other. Amen. Know that you are sinning.
Utafanya dhambi.
You will be sinning.
Na ya pili, unapoteza kibali.
And secondly, you lose the acceptance.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Ya pili, unapoteza kibali.
You lose the approval.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Luka 10:7, inasema Yesu akasema, amena, msitange tange, mubaki mahala moja.
The Bible says this in Luke 10:7.
Aliwaambia wa mitume wake wakati anawaambia, nendeni mkafanye kazi yangu kule.
He told his disciples, as he was telling them to go through other nations, pray for the sick that they may be healed.
Ombeheni wagonjwa wapate kupona, toweni mapepo, msichukue chochote kile.
Take nothing, but where they welcome you, stay there.
Lakini mahala pale watawakaribisha, mubaki pale mkitulia, msitangetange.
Do not scatter yourselves, for the worker deserves his pay.
Maana mwenye mfanyakazi anastahili mshahara wake. Ndio Biblia inasema usitangetange, maana kuna neema ya Mungu ambayo inakubeba hapa.
That's why the Bible says, do not scatter yourselves, for there is a blessing that carries you here.
Na wakati utakapoacha hii neema, shetani atakwenda kukudaka.
And when you will leave this blessing, the devil will take hold of you.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo usitangetange na usiondoke nafasi Mungu amekuweka.
Amen. Therefore, do not scatter. Do not leave the place God has put you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nikwambie hadithi moja katika kitabu cha Mathayo 21:2-3.
Let me tell you a story. In the book of Matthew 21:2-3.
Amena.
Amen.
Na kwa najifikiria sana kwa ajili ya Yesu kuingia Yerusalema.
I always think about Jesus Christ entering Jerusalem.
Yesu alipoingia Yerusalema, alimwambia watu wanafunzi, mwende kumchukua ule punda na mwanapunda anayefungwa mahala.
When Jesus entered Jerusalem, he told people, he said, go get the donkey and the calf that is tied.
Amena.
Amen.
Amena. Hiyo ndio faida ya kubaki mahali pamoja.
Amen. That is the benefit of staying in one place.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mwende mchukue ile punda na mwanapunda anayefungwa ili nikwende kumpanda mie Yesu.
Go take the donkey and the calf that I can climb on him.
Na wakiwauliza mwambie kwamba Yesu Kristo anawahitaji.
And when they ask, say, the Lord is in need of him.
Kwa nini Yesu alisema vile?
Why did Christ say this?
Kwa sababu alijivunia yule mtu ambaye anayetulia mahali pamoja na unyenyekevu.
Because he boasted over the one who sits in one place.
Yule punda alikuwa anatulia pale, ndio kwa maana alipata neema ya kupandwa na Yesu Kristo.
That donkey was settling there. That's why he received the grace to be ridden by Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Yule punda asingekuwa amefungwa pale, hangepata neema ya kufunguliwa na kupandwa na Yesu Kristo.
If that donkey was not there, it wouldn't receive the grace to be ridden by Christ Jesus.
Wakati unapotulia ndani ya kanisa la Mungu, usitangetange.
When you remain in the church of God, do not scatter.
Neema za baraka za watoto wako zitatoka pale.
The blessing for your children will come from there.
Baraka za ndoa yako zitatoka pale.
The blessing from your marriage will come from there.
Baraka za maisha yako marefu ziko hapa.
Your blessing for your life will come from there.
Kwa hiyo pokea hii neno kwa jina la Yesu.
So receive this word in Jesus' name.
Watobika na Wasambarati wasikutoshe mahala hapa, maana ndipo kwenye kuwa baraka zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Don't let the people take you and scatter you, because here is your blessing in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana. Kwa hiyo usitoke.
Amen. Therefore, do not leave.
Usitoke nafasi ya utume, kwa sababu ukitoka unatenda dhambi na unapoteza kibali.
Do not leave your position of discipleship, because if you leave, you will be sinning.
Timotheo wa pili 4:7 inasema, nimevipiga vita vyema, Haleluya.
Timothy says, I fought a good fight.
Mwendo nimeumaliza na imani nimeitimiza.
I have finished the race.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu anayepiga vita vyema anakuwaka kwenye raha sana.
One who fights a good fight rejoices.
Uko unapigana vita.
When you're fighting,
Si unapigana vita kwa sababu kuna vita.
you are fighting because there's a war.
Haleluya. Lakini Mungu mwaminifu iko na kutia moyo.
But the God who is faithful strengthens you.
Kwa hiyo Mungu akutie moyo na aendelee kukusaidia.
May the Lord strengthen you and continue to help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii point ndio Mungu alinipatia yo sana juu ya kanisa.
This is the point the Lord gave me for the church.
Haleluya. Usiondoke nafasi hapa.
Do not leave your place.
Ndiko kwenye kuwa baraka zako.
This is where your blessings are.
Maana tunapokuona tunatiwa moyo.
When we see you, we are encouraged.
Tunapokuona tunatiana moyo, tunaonana, tunafurahiana.
When we see you, we are encouraged. We rejoice.
Lazima tungangane na Mungu mpaka Yesu atakuja kutunyakua kanisa.
We must hold on to God until Jesus will come to take the church.
Atunyakulie hapa hapa. Hebu ambia jirani yako, siondoke mahali hapa.
Tell your neighbor, do not leave this place.
Siondoke mahali hapa.
Do not leave this place.
Siondoke mahali hapa.
Do not leave this place.
Siondoke mahali hapa.
Do not leave this place.
Nasema siondoke mahali hapa.
I say, do not leave this place.
Ambia jirani yako, siondoke mahali hapa.
Tell your neighbor, do not leave this place.
Maana ndipo kwenye kuwa baraka zangu.
Because this is where my blessings are.
Maana ndio kwenye kuwa neema yangu iko hapa.
Because this is where my blessings are.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
In Jesus' name.
Wakina Tobika wanaonaka mtu anasema unajua, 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 huko naenda kule kanisa ile ya Mama Riziki, huko naenda kanisa ile bwana waongoza na Papa Salomo.
The Tobiah see people and say, you know, you know, you know, you're going to this church. You're going to that place.
Unajua, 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 unajua.
You know, you know, you know.
Watabakia kusema ninajua, unajua.
They'll continue to say, you know.
Na safari iko naenda, tunaenda mbinguni kwa jina la Yesu.
And the road continues and we're going to heaven in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo usiondoke mahala hapa.
Therefore, do not leave.
Haleluya.
Amen.
Usiondoke mahala hapa.
Do not leave.
Ya pili, ya 11 inasema kwamba
The 11th point says,
acha kutembea, epuka kutembea
avoid walking
na maono ya watu wengine.
with other people's visions.
Amen.
Amen.
Epuka kutembea na maono ya watu wengine.
Avoid walking with other people's visions.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso 4:14,
In Ephesians 4:14,
nasema tusiwe tena kama watoto wadogo
the Bible says, be not like small children,
tunapopelekwa na kila upepo wa uongo tunapelekwa.
being shaken by the wind.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Mtu ambaye asiyejua, anayetembea na maono ya watu wengine, hakuwake na msimamo, hakuwake na choice yake.
One who walks with the visions of others, they have no standing point. They have no choice of their own, but they are swayed by other people's visions.
Yaani anapelekwa na maono ya mtu mwingine. Watu wanampeleka hivyo, anapelekwa tu.
People take you however which way.
Kwa hiyo hii pointi yetu ya 11 inasema epuka kutembea na maono ya mtu mwingine.
This 11th point says, avoid walking with other people's visions, for that person's vision is not your vision.
Maana maono ya mtu yule sio ndiyo maono yako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Biblia inasema kwamba
The Bible says,
tusikuwe tena kama watoto wadogo.
do not be like small children.
Maana watoto wadogo unaweza kumwambia kitu, kile kitu anakibeba, anakipeleka pengine, na mwingine anakipeleka, kiko kinaendaenda tu.
For small children, you can tell them something, and they'll take that thing, take it to a different place, and bring the news. And the news continues and continues.
Lakini ukiuliza source, nasema balisema, nilisikia, nilifanya hivi.
But when you ask for the source, they say, oh, they said, I heard, I did this.
Yaani hakina na chanzo wala mwanzo wala mwisho.
There is no source or end.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Epuka kutembea na maono ya watu wengine.
Avoid walking with others' visions.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, church.
Haleluya.
Amen.
Ili kulinda moyo wako,
To guard your heart,
omba Mungu akupe maono yako.
pray for God to give you a vision.
Amena. Ili utembee nayo.
Amen. So you can walk with it.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hata niangalie mfano.
Let me give you an example.
Tutaangalia hapa kuna vitu viwili tu.
There are only two things.
Haleluya.
Amen.
Maana maono ya watu wengine yanaumiza sana moyo baadaye.
For others' visions, they hurt the hearts afterwards.
Bwana Yesu atusaidie. Katika maisha kuna kuwaka choice mbili.
In life, there are two choices.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Uchaguzi, choice mbili
Two choices here on earth.
hapa duniani. Ili uwe na ili uendelee vizuri
For you to progress well and have peace.
na uwe na amani. Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Ya kwanza, unajiuliza swali ya kwanza, nitafanya nini?
First of all, you ask yourself, what will I do?
Amen.
Amen.
Nitafanya nini ili nifanyikiwe katika maono yangu?
What will I do to prosper in my vision?
Amen.
Amen.
Unajiuliza kwanza, mimi ni nani na nitafanya nini ili nifanyikiwe katika maono yangu?
You ask yourself, who am I and what will I do to prevail in my vision?
Kisha unatafuta njia.
Then you find a way.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unatafuta njia.
You find a way.
Maandiko yanasema kwamba usiache elimu iende zake.
Bible says, do not let instruction go.
Hiyo ni njia.
That is a way.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elimu, kuna watu wengi walijaliwa neema ya kwenda kwenye masomo huko, lakini wengine wanapata elimu katika vitu vya kuachana maisha wanayoishi.
Instruction, knowledge. There are others who are given the gift to go to school. And others receive knowledge through life.
Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi tuko hapa, tuko tunapata elimu.
Amen. How we are receiving knowledge.
Kwa hiyo usiache elimu iende zake.
So do not let instruction escape you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hiyo ni njia ya kwanza.
That is one way.
Sikiliza kanisa la Bwana.
Church of God, listen.
Usiende na maono ya mtu.
Do not go with others' visions.
Naenda katika elimu kusomea kitu fulani.
Go into knowledge.
Amen.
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 Kuna watu wengi wameingia katika shida na kuvunjika moyo kwa sababu walienda na maono ya watu wengine, wakachagua elimu ambao sio za kwao.
There are many who go through troubles and they are disheartened because they move with other people's visions. They chose a major that was not theirs.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kama vile tulikuwa tunasoma Afrika,
As we were going to school back in Africa,
kila watu wote katika masomo yetu,
everyone at school,
wanafunzi wote wanaulizwa unachagua section gani?
all the students would choose a certain section.
Utakuta watu wanasema tuko wa pedagogy.
You will hear others say, we will be teachers.
Mimi nitasomea walimu. Mimi nitasomea walimu.
I'll be a teacher.
Mimi nitasomea walimu.
I'll be a teacher.
Yaani hakuna mtu, utaona section yote mzima watu wana graduate ni walimu, section pedagogique only.
You'll find the whole section of graduates were all teachers.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand.
Amena.
Amen.
Sasa waengineer wako wapi?
So where are the engineers?
Wa businessere wako wapi?
Where are the business people?
Wa lawyer wako wapi?
Where are the lawyers?
Waganga wako wapi?
Where are the doctors?
Lakini masomo yote, maana klasi yote mzima ama ekole yote wanakuwa tu wote wanachagua tu, wako tu walimu, walimu, walimu.
But the whole school was filled with students, with teachers.
Hiyo ni chanzo
That is the beginning
ya umaskini.
of poverty.
Amena.
Amen.
Na kuishi katika maisha ya shida kila wakati, uko nafikiria maisha.
And living a troubled life. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo chagua.
Therefore, choose.
Chagua, hii inalenga sana vijana.
This is especially for young people.
Chagua section yako ambayo unajisikia hii njoo inanitia moyo, ninasikia hamu ya kuwa hivi.
Choose something that you find that this is the one that I love doing.
Na uchague, Mungu atakwenda kukusaidia.
And choose it and pursue it.
Hapana kwenda na maono kwa sababu yule alisema niko mwalimu na wewe ukuwe mwalimu.
The Lord will help you. Don't follow a vision because someone said I'm a teacher and so you'll be a teacher.
Kwa sababu alisema huyu niko pastere na wewe utakuwa pastere.
Because they say I'm a pastor and you become a pastor.
Na kuambia mtu wa Mungu, katika makazi yote duniani, kazi ya uchungaji ni kazi ya ajabu sana.
I tell you, child of God, in all the jobs here, the job of a pastor is a great job.
Tena ni ngumu sana.
And it's very difficult.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena. Kwa hiyo usichague kitu kwa sababu mtu amechagua.
So don't choose something because someone else chose it.
Katika kufanya miradi, usifanye miradi kwa sababu mwingine alifanya.
In doing things, don't do those things because others did it.
Kwa sababu nilimuona JJ anafungua duka ya dagaa, na wewe ndio fungue duka ya dagaa.
Because I saw this person open a store. Now let me open a store.
Nakwambia mwana wangu unafeli.
I tell you, you will fail.
Lakini kama Mungu amekupa ile maono, fanya, itafanyikiwa.
But if God has given you that vision, do it and it will prevail.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Naelewa, mnaeleweka hapa?
Am I understood?
Amen. Usitembee na maono ya mtu mwingine.
Don't walk with others' visions.
Tembea na maono yako, omba Mungu atakusaidia.
Walk with your vision. Pray God will help you.
Lakini kama unahitaji ushauri, unaweza kushaurika, ushauriwe na Mungu atakwenda kukusaidia.
But if you need advice, you'll be advised. And the Lord will help you.
Bwana Yesu asaidie tena.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Ya pili, kama ni
Secondly, if it is vision, if it is vision for marriage or to get married.
maono ya kuolewa ama kuoa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inalenga vijana hii.
This concerns young people.
Haleluya.
Amen.
Kama ni maono ya kuolewa na kuoa, usiende na maono, usioe ama kuolewa kwa sababu uliona mtu anaolewa anaoa.
If there is a vision to get married, don't get married because you saw someone else do it.
Usiende kupenda kuolewa ama kuoa kwa sababu mtu alivala white dress anavala kumtandao.
Don't rush into marriage because you see others getting married.
Maana haujue hiyo ndoa Ni ndoa ya aina gani.
Because you don't know what kind of marriage that is.
Biblia inasema kwamba mke mwema na mume mwema anatoka kwa Bwana.
The Bible says a good wife and husband come from God.
Mbele ya kufanya maamuzi ya kuolewa na kuoa, shuka chini, omba Mungu akusaidie.
Before making the decision of marriage, go on your knees, pray for God to help you.
Shuka chini, mlilie Yesu akusaidie.
Cry to Jesus to help you.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen, church.
Hata nikwambie, ukiingia kwenye ndoa kwa sababu uliona mtu anaolewa, kwa sababu uliona mtu anaoa, nakwambia ndugu mpendwa, unafeli.
Let me tell you, when you enter marriage because of others, because you saw others get married, I tell you, beloved, you're entering fire.
Kwa sababu ule mke mwenyewe uliona kumtandao sio ndivyo alivyo.
Because that wife you saw on social media, that's not how they are.
Amena.
Amen.
Yule mwanaume mwenyewe alikusimamisha njiani, ukamuona kumtandao ama kwenye kazi, hana ndivyo alivyo.
That man who stopped you on the road, you saw them on the media, that's not how they are.
Haleluya.
Amen.
Reality yake utaiona kama mnakuwa mwe wawili, mnakuwa kwenye machi, mnakuwa ndani ya nyumba, ndio utajua ule ni nani uliolewa naye, ndio utajua ule ni nani ambaye ulimuoa.
The reality is, you will know it once you live together. You will know once you start living together, you'll know the one who you married. That's when you'll know the one who you married.
Na maisha ya mtu inatimizwa na kusudi la Mungu katika ndoa.
And the life of a person is accomplished by the...
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ndoa inatoka kwa Bwana na yeye Mungu ndio alianzisha.
Because marriage comes from God, and God originated it.
So ukichagua vibaya katika ndoa, ujue unaharibikiwa maisha yako yote.
So if you choose bad in your marriage, know that you're entering into failure.
Tutakwambia vumilia, maana Mungu anapinga divorce.
Your life, they'll tell you endure. For God doesn't like divorce.
Nitakwambia kesho vumilia, tomorrow vumilia, kesho tomorrow.
They'll tell you tomorrow, today, endure.
Na nakuombea Mungu tunda la uvumilivu likae ndani yako.
The fruits of endurance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hautakuja kuniambia seme mimi nachoka na hii ndoa.
Because you can't tell me I'm tired of this marriage.
Hakuna kuchoka na hii ndoa. Hakuna kurudi nyuma.
There's no backsliding.
Tunapambana na yeye mpaka tufike mwisho.
But we continue till life.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku nilimwambiaga papa, mimi namwambia papa, tutangangana na wewe.
There's one day I told my husband, I said, we'll hold on to each other.
Kuvizuri kuvibaya, mimi na wewe.
Through sickness and health, we'll hold on to each other.
Hapa hakutoki mtu hapa. Na pale hakutoki mtu hapa.
No one is leaving here. I said, no one is leaving here.
Nageuka na wewe.
You turn, I turn with you.
Naenda hivi naenda na wewe.
You go this way, I go that way too.
Kwa sababu vile ulinitosha kwa mama yangu na kwa baba yangu, wewe ndio mzazi wangu.
Because how you brought me from my parents, you are my parents.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa la Bwana. Kwa hiyo ngangana na ufuatilia maono, omba Mungu akupatie maono.
Hallelujah, church of God. So follow your vision. Pray for God to give you a vision. Young people.
Vijana wanaanguka, wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Young people perish because of the lack of knowledge.
Amen. Kwa sababu nilikuwa mtu alikuzomea tu, anakawia kuoa, anakawia kuolewa, na wewe unakamata unafanya maamuzi ya haraka haraka.
Amen. Because someone booed you and said, oh, you're taking too long to get married. And you make quick decisions.
Mwana wangu, ndoa sio hivyo, ndoa sio kitu ya kuvamia.
My child, that's not how marriage works.
Mwana wane, I telling you, ndoa haina kitu cha vile.
My child, I tell you, that is not how marriage works.
Ndoa ni kitu cha kuomba Mungu.
Marriage is something that you go on your knees, you pray to God.
Kunja magoti uombe kwa Mungu. Fuata ushauri kwa watu walioendelea.
Follow advice from people who have succeeded, the children of God.
Wazee wa Mungu wako hapo, watumishi wa Mungu. Washirikishe, wakusaidie mawazo mazuri.
Engage them to help you in your decision.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiende kuwadumbukia mshimo na huko naona mwana wangu, kisha unabakia kilio kila siku.
Don't go into a trap knowing and you stay crying every day.
Sio sawa.
That's not good.
Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Guard your heart above all else.
Epuka kutembea na maono ya watu, kwa sababu uliona yule dada anaenda ku Facebook
Avoid walking with others' vision because you saw a woman on Facebook.
anajianika, utaenda kuolewa na jini, utaoa jini weye.
You'll marry someone you don't know.
Utaoa na jini, utaolewa na jini juu ya Facebook.
You'll marry someone you don't know because of the online.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Wadada oye. Wadada oye. Leo niko naomba Mungu atawaletea wachumba.
Amen. Today I'm praying for God to give you a fiance.
Watakuya kumlango.
They won't they'll come to the door.
Lakini I promise you, mbele kwanza kamata elimu.
Amen. First, hold on to knowledge.
Mbele kwanza somea elimu.
First, hold on to knowledge.
Angalia kenye Mungu aliweka ndani yako.
Look at what God put in you.
Maana utaniambia mama, mimi ndaenda kusomea kwangu.
If you tell me I'll go to school once I get married, once you have a child and two children, you might not go to school.
Ukisha kuwa na mtoto wa kwanza wa pili hautasoma tena. Bwana Yesu atusaidie. Wanangu, I love you so much.
I love you, my children.
Mabinti yangu nawapenda sana.
Young ladies, I love you.
Vijana wangu wa kiume nawapenda sana.
Young man, I love you all.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Kwa hiyo usiishie maisha yako tu kunalialia tu juu ya ndoa every time, kwa sababu ulienda wrong.
Don't stay crying and weeping in your marriage because you made a bad decision.
Na leo Mungu anataka usiende wrong tena.
Today, God doesn't want us to make a bad decision.
Na kama ukisha kuingia wrong, it's okay.
And if you've made a bad decision, it's okay.
Hakuna kitu kisichowezekana kwa Mungu.
There is nothing that is impossible with God.
Mungu anaweza, hata kama uliolewa na mwenye ana wa type yako, it's okay.
Even if you married someone who wasn't your type,
Mupambane humo, mungangane humo humo tu.
hold on and fight.
Mungangane humo humo, mkiombana tu msamaha, msamaha ndio unafanya kila kitu kinaendelea vizuri.
Seeking forgiveness And everything will go well.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inaeleweka hii?
Amen.
Hii imeenda.
Amen.
Haleluya. Mpigie Yesu makofi.
Amen. Clap for Jesus.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Imeenda hii, si ndio?
This one hits.
Ndio. Ungangane mule usitoke.
Amen. Hold on. Do not leave.
Amena. Msitoke kabisa, umo umo.
That same place.
Hata nikwambie mtu mpendwa.
Let me tell you, beloved.
Utaenda kumwambia mwenzako aseme mie mume wangu, mke wangu.
You can tell your friend, my husband, my wife.
Ule mwenzako kusema yuko na matatizo ya kupita hata yako.
Maybe that person has more troubles than you, but they hold on.
Lakini anatulia umo umo, anangangana umo umo. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na maombi na Mungu anakwenda kufanya.
Amen. Along with prayers, God answers.
Unaona ule mtu alikuwa mubaya anakuwa mzuri tu.
You see that person who was bad turned good.
Mungu ndio anabadilisha watu.
God is the one that changes people.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tungangane kabisa.
Let's hold on.
Hii tena inahusu vijana hii.
This concerns young people.
Vijana, mwanaume na mwanamke.
Young people. Man and woman.
Hii pointi ya pili, hii ya 11 inahusu mwe sana.
This second point concerns you.
Haleluya.
Amen.
Vijana, usisubutu.
Young people, do not try.
Linda sana moyo wako.
Guard your heart.
Usisubutu kukamata msichana mwenyewe unapenda uko kama wapi, kama ni kwa masomo,
Do not attempt to take a woman that you love at school, for example,
na kuanza kukamata account yako, unaanza kumsomesha na masomo, na mlipia na masomo,
and start using your accounts, paying for their school
na angali kwabo
while they're still at home.
watu wanageukaka.
People can change.
Utaanza kumtolea, unaanza kumsomesha, unamchangia na account.
You'll start taking them to school,
Kesho ule anasema akishamaliza masomo mimi I don't know you.
and tomorrow they'll say, I don't know you.
Kenya kitakuishia ni nini? Utaenda kuchukua kamba na kujinyonga.
And what will be left will be something bad.
Aseme kabisa yule msichana inasomesha hivi, nateseka sana hivi.
Saying, I took this person to school, I suffered.
Ujinga wako ndio maana nikusaidie mwanangu.
The foolishness, that is why I'm helping you.
Hapana kupoteza, nikutaka kupatia msichana kama angali kwao.
Do not waste your money on a woman if they're still at their house.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu ile msichana akimaliza ile masomo, mwanangu ni 1 kwa 10, mwa atasema mume wangu aseme tuoane sasa.
Because that woman, once they finish school, I tell you it's 1 out of 10 that will say, let's get married.
Ni 1 kwa 10.
It's 1 out of 10.
Utajikuta unalambulia 0 pa 0.
You'll find yourself zero, and depression will follow.
Na depression inaingia ndani yako. Bwana akusaidie sana.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Ingine hii inaenda hii.
This one hits.
Ni ya wasichana sasa.
It's for young ladies.
Msichana, usichukue pesa zako ukapatie mume wako aseme wewe ndio unioe kwetu.
Young lady, don't take your money and give it to your husband saying, go marry me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utampatia hizo pesa, anaenda kuowe kwenu.
You'll give them that money. They'll go marry you.
Kumbuka unajioa peke yako.
But you've married yourself.
Sasa mtakuwa mnyumba mwe wawili.
When you're in that house together, they will tell you one day, I loved you.
Atakuambiaka siku moja, kamie nilikupenda, sikukutolea mali, ni wewe ndio ulijioa peke yako.
I didn't even give the bride price for you. You married yourself.
Funguka akili kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Be open in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Msichana
Young ladies,
Bwana hayakuoa.
the man has not married you.
Unaenda kwa na kama anatafuta atumike afanye kazi.
And if they want to marry you, let them work and know your value.
Ajue thamani yako wewe. Ajue thamani, atafute kazi afanye kwa bidii, akuje akuoe kwa valeur.
Find a job and work diligently and marry you as you are valuable.
Sio kwenda kujioa peke yako aseme upeleke makuta kwetu itamuoa, inioe.
Not to marry yourself, saying that I'll take money, marry me.
Don't do that.
Don't do that.
This is stupid thing. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hallelujah. Akija baba yako atakuwa yuko anateseka hapa na mabili, ushakangamana makuta waende banioe.
Amen. And then your father's troubling with bills, saying they'll go marry me.
Waende banioe.
They'll go marry me.
Makuta yako naenda kujioa tena peke yako.
Your money, you marry yourself there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Simama mahali ulipo sasa.
Stand where you are.
Simama mahali ulipo tuombe.
Let us pray.
Amina. Hallelujah. Na ya mwisho, epuka.
Hallelujah. Lastly, avoid.
Epuka kuendelea kuwapa watu amani yako.
Avoid giving people your peace.
Kama mtu umemsalimia leo na hata akuitike, mwache.
If you greet someone today and they don't greet you back, just leave them.
Mwache, usimpatie mtu amani yako asiyetaka amani.
Don't give them peace if they don't want it.
Yesu mwenyewe anasema mkiingia katika ile mji kungute, kama wawapokee mkungute miguu yenu na mwende.
Jesus says if you enter that nation, if they don't receive you, dust off your feet.
Ujipatie amani peke yako.
Give yourself peace.
Amen.
Amen.
Unapatia mtu kitu iko na kusudi.
You give someone something.
Unaendeleaje kumpatia patia kupoteza amani yako?
How can you continue to give them?
So mwache.
Just leave them.
Anashiba ule, mwache.
They're full. Leave.
Niletee mimi nitakula kama yeye anakataa.
Give it to me and I'll eat if they say no.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema peke yake, anaambia mitume, hata uende na hii, maana hii inaenda hii.
Jesus tells his disciples, go with this for this hit.
Uende na hii kitu hii.
Amen.
Matthew 10, 12, 14.
Matthew 10, 12, 14.
Aseme kila nyumba yenye mtaingia hapo.
Every house you go, if they don't receive you,
Kama wakuwapokea, kunguta miguu yako na mavumbi yote ukungute.
dust off your feet, all the dirt.
Kama mtu hataki shukurani kwako, unaendelea juu ya nini?
If someone doesn't want your thanks, just leave them.
Ujipatie amani tu.
Give yourself peace.
Amen.
Amen.
Amen, kanisa la Bwana.
Amen, church.
Tusimame sote vijana, tusimame tuombe Mungu.
Let us stand, young people. Let us stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimupe amani yako.
Don't give them your peace.
Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote vilindavyo.
Guard your heart above all else.
Maana ndiko kunatoka chemchemi ya uzima.
For everything flows from it.
Bwana Yesu asifiwe. Hii pointi ya vijana nitaongea na mchungaji
Amen. This point for the young people. I will speak with the pastor
anipatie muda tu nifanye tu mess de jeune.
to give me one time to lead the youth service, for it's very deep.
Maana iko deeper sana. Amen. Baba utaniruhusu siku ingine.
Amen. Will you allow me?
Amen.
Amen.
Iko deeper sana isomo.
It's very deep.
Itakwenda kuwasaidia.
It will help you.
Nahitaji uite mwingine kijana, uite mwingine kijana, uite mwingine kijana.
I want you to bring your fellow youth.
Uwaite tu wengi tu.
Call them.
Maana vijana wengi wanajinyonga tu vitu vya kitu ya
For many youth are perishing because of things like this.
Wewe ujinyonge juu ya mwanamke we.
You're killing yourself because of a woman.
Uanze kulia hii juu ya mwanamke.
Start crying because of a woman.
Esko ulisikia mwanamke wanaisha mdunia? Ama babona wanaisha mdunia?
Do you think that women are out of in this world?
Bwana Yesu atusaidie. Linda sana moyo wako.
Amen. Guard your heart.
Linda sana moyo wako.
Guard your heart.
Ndugu mpendwa, hivi vitu 12 ambazo Mungu amenipa niseme nawe kanisa.
These 12 things the Lord gave me for the church.
Na leo ndio siku yavyo tunamaliza hivi vitu.
Today is the day we conclude.
Lakini nitaingia tena deeper wakati nikipewa nafasi na mchungaji Salomo juu ya vijana.
I will go deeper when we're given
Nitaongea nao deeper, itakuwa Saturday.
for the youth. It'll be on a Saturday.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifiwe Yesu Kristo,
Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
umo mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona.